Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchague mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua madukani, tuepuke sana kuandaa vitu ambavyo hatujui, hatuna uhakika navyo. Tuandae dawa kitiba kwa sheria zake na taratibu zake ili tupate faida. Watu wengi, waganga wengi wanapenda shortcut. Mtu anaambiwa kanunue dawa ya shilingi 500 eti itakutibu. Sio kweli. Hilo sio kweli. Kwa hiyo inshallah tufuate taratibu za tiba inshallah ili tupate majibu. Dawa haiuzwi shilingi 500. Dawa inaandaliwa kitaalamu, kuna taratibu zake za kuandaa dawa ili ikupe majibu. Alhamdulillah. Naagiza popote pale. Saa hizi nimetoka kuagiza Kenya, nimetoka kuagiza na Dar es Salaam. Kwa hiyo inshallah naagiza dawa zangu, mafuta yangu ya An-Nur, mafuta yangu ya kuondoa mashetani, pete na kadhalika, vyote naagiza popote mtu alipo. Nakupa chukua haya maua ya mkunde pori. Hii ni dawa mujarab sana, ni dawa ya bahati, dawa ya mvuto, dawa ya cheo, dawa ya kung'arisha mwili wako uwe safi, kuvutia watu wakupende na kadhalika. Hii ni njia ni nzuri sana sana sana. Sasa ili mwili uvutie, mwili wako uwe safi, mwili wako uwe safi fresh kwa kila mtu anayekutana naye, anayekuona, anayekutaka, anayekuhitaji kwenye mambo yako. Safisha mwili uwe safi. Baada ya kusafisha mwili wako ukiwa safi, chukua maua ya mti huu. Huu ni mti maarufu sana wa mkunde kunde au mkunde pori. Haya maua utachukua na kiazi cha mlangamia original, hicho kiazi utwange pamoja na hayo maua. Baada ya hapo utachukua kioo, utaanika hiyo dawa yako juu ya kioo. Wakati dawa umeianika pale, unaweka pesa kwenye hicho kioo. Kwa hiyo inshallah ikauke, imewekwa hivyo. Ikishakauka utaitwanga vizuri, alafu unaweka, unatoa ile pesa. Kama ni ya noti unakata kadogo unaweka, kama ni noti, kama ni pesa ya sarafu unakwangua kidogo unaweka mle na yenyewe kwenye mafuta yako ya nazi ya original. Yani usinunue mafuta ya kununua, andaa mafuta ya nazi original wewe mwenyewe, yatengeneze kitaalamu inshallah ili tupate faida. Elimu ya tiba haina shortcut wala haina haraka haraka, hapana. Kwa hiyo baada ya kutengeneza mafuta yako, weka dawa yako hiyo, alafu kuwa unapaka mafuta baada ya kukoga, mwili wako safi, hauna vifungo, mikosi, mabalaa. Utaleta majibu ndugu yangu, utapendwa popote utakapokwenda, utakubalika, utavutia. Hii ni dawa mjarabu sana sana sana, alhamdulillah.